Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo kinoma noma. Snashtz hapa. Leo ni unboxing ya hii device hapa. Hii ni OneKey Classic 1S Crypto Hardware Wallet. OneKey wana hizi device nyingi sana. Hii ni device yao ambayo ni latest kabisa. Sasa baada ya kupewa hii device kwa ajili ya kufanya unboxing, mimi mwenyewe nilikuwa sijui hata ni kitu gani. Yaani OneKey nikajaribu kutaka kujua, nimeeleza sana lakini nikawa bado sikupata mwanga. Baada ya kukutana na mtu ndo akaniambia vizuri kuhusiana na hiki kitu. E bana, kama ni mtu ambaye unafanya crypto, masuala ya crypto, cryptocurrency, sasa hii ni wallet kwa ajili ya kuhifadhia hizo currency zako. Na huku ndo sehemu ambapo dunia inaelekea katika masuala yote ya currency. Sasa baada ya kupewa hii nikasema hapana, lazima nifanye unboxing ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kipo humo ndani.
Na hii ndo package yake ambayo imeandikwa kabisa OneKey Classic ya 1S Crypto Hardware Wallet. Okay, na jinsi ambavyo imekuwa packed kama vile tu simu ya mkononi, wamepaki vizuri sana. Nimependa jinsi ambavyo wamewrap. Unajua hivi ni vitu ambavyo unaweza ukavichukulia poa, lakini sio vitu vya kuchukulia poa, kwa sababu ukijua yenyewe jinsi gani ambavyo hii wallet itafanya kazi utaenjoy sana. Kama ni mtu ambaye anadili na masuala ya crypto, ukiwa na hii cold wallet, zinaitwa cold wallet, pale ambapo mtu atakuwa kwa bahati mbaya amekuibia simu yako na anajua account yako ya OneKey, hawezi kutransfer zile fund ambazo zipo ndani mpaka aweze kufanya verification katika hii wallet. Kwa hiyo hii wallet ndio kazi yake, kufanya tu verification. Pale ambapo utakuwa unafanya transfer lazima upate verification kutoka katika hii simu. Kwa hiyo unaweza ukawa nayo hii so simu amini wallet, unaweza ukawa nayo hii ukaiacha nyumbani na mtu akitaka kufanya transfer mpaka afanye verification. Ukifungua ndani ya box utakuta kuna hizo sticker ambayo imeandikwa hold your own key. Of course hii ni funguo. Alafu kuna hiyo nyingine ya kijani ambapo ndani sasa utakuta kuna paperwork, ambapo kuna paperwork, baadhi ya maelezo, kuna QR code hizo zinakusaidia kuscan kwa ajili ya kudownload application, kwa sababu ipo application ya OneKey. Na kumbuka ya kwamba hii OneKey wallet huwezi kutumia katika account zote za crypto, mpaka uwe unatumia OneKey ndo utaweza kutumia hii cold wallet. Na ndani katika hii box nyingine ambayo ni ndogo utakuta kuna recover sheet. Recover sheet hapo utakuta kuna namba 1 mpaka 24. Sasa hii kazi yake ni moja. Pale ambapo utakuwa unafungua hiyo wallet kwa mara ya kwanza, itakuletea maneno ambapo utachagua maneno 12, unataka 18 ama 24. Yale maneno unatakiwa kuyaandika, kama ni 12 unaandika neno la kwanza mpaka 12. Kwa mfano hapo utaona imekwambia city. Hili ni neno la kwanza baada ya kuwa tayari nimeshawasha hii wallet. Kwa hiyo natakiwa niandike hayo maneno yote 12. Hii inanisaidia mimi kuja kurecover ikitokea nimesahau labda password nini nahitaji kurecover. Kwa hiyo natakiwa nijaze hayo maneno kwa ajili ya kuweza kurecover. Unajua hii nimekuambia kazi yake ni moja tu, inakusaidia kuweza kufanya verification ya miamala. Na pale ambapo mtu atakutumia hela, atakutumia tu kawaida utapokea, lakini kwenye kutoa hizo currency inakuhitaji kufanya verification kwa kupitia hii OneKey. Na mimi nafsi nimependa jinsi ambavyo ilivyo, ukiangalia ni ndogo, imekaa poa, simple, na ndani pia kuna cable ya Type C ambayo ni C to C kwa ajili ya kuichajia. Chini ukiangalia kuna port ya Type C, juu kuna button ziko ambazo ziko nne tu. Nyuma kuna logo ya OneKey, kuna button ambazo ziko nne. Material yake pia ni ile material fulani ambayo ni plastic ambayo inaisha taratibu, unaweza kukaa nayo muda mrefu na bado iko poa. Kuna power button ambayo power button sometimes inatumika kama back button pia. Alafu kuna option button, kuna next button ambayo ni O. Kwa hiyo uta create new wallet, next, utabonyeza tena next. Hapo utachagua sasa maneno 12, 18 ama 24. Ukichagua haya maneno, kwa mfano neno la kwanza limetokea city, kwa hiyo unatakiwa kujaza. La pili poverty, utajaza haya maneno, utachagua kama ni city, poverty na kuendelea maneno yote ili kwa ajili ya kuweza kurecover. Kwa hiyo kama ulikuwa unatamani kujua hii wallet inafanya kazi gani, hiyo ndo kazi yake.
Na nimejaribu kuweka katika wallet yangu ndani, inakaa ni kama kadi tu ya benki, japo ina ujazo mkubwa kidogo, lakini kama ni mtu ambaye hauna vitu vingi kama mimi nina vitu vingi kidogo. Kwa kama ni mtu ambaye hauna vitu vingi, ukiwa umeweka tu katika wallet yako inakaa vizuri pasipo shaka. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz. Till next time. Bye bye.